Olea tu kuenda mahali. Tuna area tu kwenda. Alafu yeye mwenyewe mwenye alikuwa tu kwa huo ujumbe amekeuka sasa, anafunguka macho sasa, anasema hamkusoma Yesu akisema kwamba mkisikia ako jangwani msiende. Sasa hii ndiye anajua. Sasa hii ndiye anaanza kukumbuka mambo.
Ah.
My friend, iko shida.
Lakini tuko area, tuko area.
Eh? Kama unawajua wengine watumie fare watoke bure.
Tuko area.
Acha watoke tu kwa miguu.
Malindi.
Eh?
Malindi.
Watoke huko wakitembea.
Eh bwana.
Wa Malindi.
Wako jangwani Malindi.
Eh.
Si walisema wako Malindi wamekwama, wanataka fare. Mambo imekuwa ngumu.
Ah. Wanaomba msaada by the way.
Wanatoka watoke Malindi waende wapi?
Warudi kumakwao.
Kuna watu wa Nairobi wengi sana walienda huko, wengine walitoka sehemu zingine Kakamega. Sasa niambie wewe, unaelewa vile uchumi inakuanga na sasa hivi vile uchumi huko Kenya?
Wachangiwe huko bwana. Ai.
Eh, nani atawachangia?
Na nani? Acha nitakupea.
Uchapata?
Acha nifungue alafu niwape.
Hii ilikuwa
Eh, ungeshangaa sana. Wewe jamaa amewalipua nikashangaa. Nani mwenzao kabisa ambaye amekuwa akiwatetea?
Ndio mtu anaweza toka hapo achane na wokovu kabisa.
Sasa wewe unataka uniambia hata wenye wako huko na wanatafuta fedha wataitamani wokovu tena? Kwa shida.
unless maybe wajaliwe wapate ukweli.
Wapate ukweli. Na watu wengine wakisoma Biblia wanaangalia Biblia kwa jicho la uongozi. Mpaka Yesu anaanza kuonekana kama mwokozi, ila just tu wanaangalia kuhusu leadership. Sio kuna Biblia, ukiangalia Biblia kwa sura ya uongozi, utawala, umepata? Tusome mbele kipaza sauti ya somo. Hizo ni chumbe, maana hata ni vizuri mwenye atasikia aseme kai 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 kai, kumbe tumeumianga huko. Wajua kuna fundisho wakuja tukae pamoja tusonge mbele, si ni kweli? Inasemaje? Usitaje mwenye anasema na yeye atasoma tu maneno.
Ujumbe hii nachapisha iwe funzo tena onyo kwa kanisa.
Ah, very good. Sasa hata si mbaya kusoma, maana si ni kitu amechapisha, ni ikiwa Facebook iko public kwa kila mtu. Na amesema iwe funzo
Na onyo kwa kanisa.
na onyo kwa kanisa. Ehe, inasemaje?
Kuna watu waliodanganywa wakauza mali yao na kukimbilia jangwani in brackets Malindi, kuwa Yesu anarudi. Sasa hivi baadhi yao wanaomba fare in brackets nauli warudi Misri makwao.
Unasikia hizo story? Sasa wameendeleza zaidi kwa comment sawa, maana mwingine anamuuliza comment, kwani umekeuka tena? Sijui nini. Sasa kuna vita viko huko mpaka walifikia mahali pa kwanza matusi na ikaingilia kati. Wanapikana sasa. Sasa unaona watu waliuza vitu nini na nini, kaenda Malindi, kaenda jangwani.
Kwenye ulitoka uliacha kama umevurugana na watu.
Na ulitoka kama umekosana na familia.
Anasema hapa, yeye huyo ndugu anasema, ni furaha kwangu isiyo kifani kuwa sio mimi pekee niliyofunuliwa ukweli huu, na ninayo matumaini kuwa wengine pia watafunguliwa macho ya rohoni, wawe na ufahamu wa ndani, sio wa mwili tu.
Hey. This is not serious. Yaani mambo si mambo hivi hivi. Unajua mali tunachukulia vitu light. Kuna wahubiri ambao walitanganya hivi, alafu washirika wanakimbia makwao, wanaenda anawafungia kwa wapi? Kwa kanisa. Watu wanakuwa wanakaa kanisani wanangojea siku ya Yesu kufanya nini? Kurudi. Alafu serikali inakuwa inatembea inakuta inawaokoa. Kwa sababu wako hapo, mchungaji amewaambia Yesu anarudi. Watu wanaona sasa kama Yesu anarudi wakati fulani, kwa nini tuanze kuhangaika huku? Maana anasema tukitembea tembea tutanajisika, tutajitia dhambi. Sasa tufungie mahali pamoja tukange pale, tukingojea kurudi kwa Yesu.
Angalia huyu dada venye alisema. Hata ndoa zingine zilivunjika kweli. Huyu dada anasema, kwangu mimi nilishauriwa nikimbilie Malindi wakati nilikuwa ninataka kutoka kwa maisha nilikuwa naishi ili nimfuate Yesu vikamilifu. Ila mtumishi alinitaka niende kwetu nyumbani, lakini kukawa na mambo mengi kwa sababu mamangu hakunitaka nyumbani ili Alipende nikae kwangu kwa kuwa aliona hayo maisha kuwa ya sawa kwake. So huyu anasema anaishi tu hapa Nairobi, anang'ang'ana tu na maisha jua kali hivi akiendelea kuishi.
Alikataliwa na wazazi kwa sababu ya Injili.
Alitoka kwake kwa ndoa.
Walitoka kwa ndoa.
Anasema mtumishi alimshauri aache ndoa.
Aache ndoa aende kwao. Ama
Arudi kwao ushago kwao nyumbani. Sasa ya kutaka huyu mama alikuwa anataka aende Malindi, lakini mtumishi akamshauri aende kwao, arudi ushago kwao.
Wasiende Malindi.
So ya asiende huko.
So watu wengine wanaangalia Biblia wanaangalia kama kitu cha kupambana na maadui, mpaka Wakristo wanaishi wanaanza kuishi kama wachawi. Tuko pamoja? Ukiangalia Biblia kwa jicho la kupambana na maadui, utajikuta unaishi kama nani?
Chawi.
Sema mchawi.
Chawi.
Wewe hujaona watu wanaishi kama wachawi kabisa. Huja kusema tu kwamba Sister Miria amenikosea, nakwambia Sister Miria hata hiyo kazi anafanya haitakaa. Kwani si mchawi huyu? Mchawi. Watu wanapikana kanisani. Mimi niliwaambia chameni, hii kuombanga maombi sijui, naona chomeka, chomeka, wasambaratishe, hawa ndio wamefanya maisha yako ya hayasongi. Kwani ni nani aone, shetani ama watu?
Watu
Si ni watu? Na watu kwani wako wapi?
kanisani.
Wako tu kanisani. Hebu tukuulize swali. Si tuko hapa kanisani? Si kuna wengine wako kanisani mahali? So wakati ona mimi Mathi anafikiria mimi ndio nafanya asiendelee. Ya ameenda kanisa kwake, mimi niko kwangu kwa kanisa. So mimi narusha moto, Mathi anarusha, nakwambia huyu ambaye amekaa amesimama kwenye njia zangu, ninamharibu, ninamsukumia. Na mimi penye niko nasukuma, naachilia moto. Wewe ni mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Maana kama ukitambua Kristo na kazi timilifu ya Kristo, utaelewa kwamba shetani yuko wapi?
Miguuni.
Miguuni mwangu. So hakuna namna shetani anaweza akawa kisuizi kwa mwana wa Mungu, maana mwana wa Mungu amefichwa katika Kristo Yesu, yuko juu aliko Kristo. So shetani utapigana na shetani ya nini? So vita vingi vinakuwa ni vya wanadamu kwa wanadamu. Mimi nimeenda unasema Bwana kwetu, alafu wana mnakutana kwa plot. Nakwambia kwetu kanisa, unajua maji unajua naweza kuwa nafikiria moyoni, sijawahi kuambia kwamba wewe unaniharibu. Majirani wanaweza ona huyu jirani ananiendeanga hivi na hivi, lakini usimwambie, si kweli? So unamwambia hatajua pastor wangu anajua kuomba. Anaenda anapeleka pastor wake anaomba, na huyu naye anaonanga vile wewe unamwangalia jicho fulani, anasema kuna namna ambavyo na wewe unakwamisha mambo yake, naye pia anapeleka kwake. So anarusha moto, alafu ukikutana kwa ploti mnaanza kusema nakwambia tumeomba raundi hii, tumeshika maadui, tumewafedhesha. Na yeye anasemaje? Ha, anakwambia hata kwetu bana. Nakwambia, yani alafu anasema kwani roho ni moja tu? Yaani ibada ilikuwa tu ni moja. Kumbe wewe ulikuwa unaomba vitu ukimwelekea. Eh? Eh? Mnasambaratishana. Akwambia ukianza kuelewa Injili, kuna vitu utaacha kufanya. Kuna vitu hakuna siku utawahi vitaja. Haleluya. Hey. So utashangaa nikikwambia mambo mengi zaidi ya hayo. So Ukristo wa kweli, Ukristo na wa kweli unapatikana tu kama utasoma maandiko ya Agano la Kale kwa jicho la nani? La Kristo. Kristo peke yake. Ukristo wa kweli, Ukristo wa kweli utapatikana tu. Ukristo wa kweli utapatikana tu kama utasoma maandiko ya Agano la Kale kwa jicho la Kristo, kwa jicho la Kristo, kwa jicho la Kristo. Ukristo wa kweli utapatikana tu kama utasoma maandiko ya Agano la Kale kwa jicho la Kristo. Ukristo wa kweli unapatikana tu kama utasoma maandiko ya Agano la Kale kwa jicho la Kristo.
So Yesu pamoja na mitume walifundisha habari za Yesu Kristo na wokovu kutokea Agano la Kale. Agano la Kale. Yesu pamoja na mitume walifundisha habari za Kristo, habari za Mungu na wokovu kutokea kwa Agano la Kale. Ndio maana Yesu alikuwa akichukua maandiko anasoma kwa mamlaka kamili mpaka wanamshangaa. Yesu alikuwa akichukua Biblia anasoma. Nasema hivi, Ukristo wa kweli unapatikana tu kama utasoma maandiko ya Agano la Kale kwa jicho la Kristo. Na nikasema Yesu na mitume walisoma habari za Yesu na wokovu kutokea kwa Agano la Kale. Maybe unashangaa Yesu alisoma habari za Yesu. Si alisoma Yesu huyo alisoma habari zake yeye mwenyewe. Na habari na kuhusiana na wokovu kwa Agano la Kale pale, vitabu vya Agano la Kale. So Yesu na mitume walifundisha habari za wokovu, ama niseme habari za wokovu kutokea kwa Agano la Kale. So ndio maana Yesu alikuwa akichukua maandiko anasoma kwa mamlaka kamili mpaka wanafanyaje? Wanamshangaa. Luke chapter 4 17 to 22. Tunaweza somewa Luka 4:17 mpaka 22. Tunaweza somewa. Tufungue wote Biblia tukishafika hapo. Yesu na mitume walifundisha habari za wokovu kutokea kwa Agano la Kale. Habari za wokovu ama habari za Mungu. Alafu Luke chapter 4 17 to 22. Nimesema kila group lichangamuke kwa haraka tu eh?
4:17 akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
akakifungua chuo
Tulisema alipopewa chuo cha nabii Isaya kulikuwa na vimeshikana na vingine.
Bwana,
Kilikuwa kama scroll peke yake, kilikuwa hicho kitabu kilikuwa peke yake, kitabu cha Isaya. Vimekusanywa stories za Isaya zote.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Yesu alipochukua chuo cha Isaya, kitabu cha Isaya, alitafuta mahali palipoandikwaje?
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa mateso, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Aliposoma tu hapo akafanyaje? Akakifunga. So soma 20 inasemaje?
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Alafu so baada ya kusoma maandiko yale alipewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali ambapo pameandikwa kuhusu Roho wa Mungu yu juu yake.
Akaanza kuwaambia,
Baada ya kusoma hiyo habari, unaelewa imeandikwa wapi? Kwa Isaya 61. So baada ya kusoma akarudisha kitabu kwa mtumishi, akaketi.
kwa mtumishi akaketi,
Watu wakafanyaje?
akamkazia macho.
Wakamkasia macho. Walipomkasia macho, akaanza number 1, akaanza kuambia.
Leo maandiko haya yametimia.
Na ngoja hapa alikuja akasimama kweli. Akisoma kitabu kuna uwezekano alisimama. Baada ya kumaliza kusoma akaketi. Si hapa ama nani hapa aliketi?
Yes.
Si Yesu ndiye aliketi? Eh? Ni kama mnanielewa. Biblia yako imesemaje? Baada ya kusoma alifanyaje?
Alikifunga chuo,
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi.
akaketi,
So maana yake alisoma kama ameketi ama amesimama.
amesimama,
So na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakafanyaje? So akaanza
akamkazia macho, waelezea sasa
kuelezea mambo aliyofanyaje.
iliyotimia
Akaanza kuambia leo maandiko haya yametimia masikioni.
kwenu.
Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Unajua hiyo ni kejeli.
Hiyo tayari ni kejeli.
Alafu kitu moja, soma maandiko ya Agano la Kale, alafu wakasoma
Yesu alisoma maandiko ya Agano la Kale, akatoa nini ndani?
Maneno ya neema.
Maneno ya neema. Watu walistaajabu kushangaa, jamaa anasoma maandiko yani kwa ujasiri mwingi, anaelezea maandiko vile ilivyo, which means Mafarisayo walielewa alichokisema. Maana anaposema leo yametimizwa, maana yake nani mtimizaji?
Yeye.
Yeye mwenyewe ndiye ameyatimiza. So yalikuwa yanamhusu yeye. Ehe.
Alafu pia kuna uwezekano hao watu hawako wanasikia maneno ya neema.
Eh. Yeah.
Wakati wote maandiko yalikuwa yanasomwa, hawako wanasikia maneno ya neema, lakini waliposikia maneno ya neema wakastaajabu.
Eh. Yeah. We.
Na hii ndio sababu walimkazia macho na kustaajabu.
Ndio kwa sababu ya yale maneno ya neema.
Aliposikia maneno
So watu walishangaa kwa sababu hawakutegemea mtu yeyote awe na ujasiri wa kusema maneno ya neema kama vile Yesu alivyosema. Haleluya. Walistaajabu. Leo maandiko haya yametimizwa masikioni mwenu. Umesikia vile Yesu amesema? Kwa hiyo utimilifu wa maandiko ni nani? Kristo. Yaani ahadi zote ulizoziona kule zinatimia ndani ya Yesu Kristo. Nasema ahadi zote ambazo zimeahidiwa wapi? Ahadi zote umeziona kwenye Agano la Kale zimetimizwa wapi?
Ndani ya Kristo.
Zimetimizwa ndani. Mtoto siafanyiwe chenye anataka. Basi tunajifunza please. Nasema hivi, ahadi za Mungu zimetimizwa wapi? So tuseme ahadi za Mungu zimetimizwa wapi?
Katika Kristo Yesu.
Unajua ukija hapa kwa unajua narudia hii maneno. Sister Judy utakuja very good. Ameimba asubuhi, ametuongoza kwa maombi. Si ni kweli? Kongole. Chonjo. Siku nyingine utakuja kutufundisha. Alafu kuja kwanza kutuambia kwamba nawaambieni ahadi za Mungu zitatimia kwa maisha yenu. Tutakushangaa sana. Tutakushangaa sana. Hapa tu mimi nafundisha vizuri nikirudia ahadi zilizoandikwa kwenye vitabu vya Agano la Kale. Zilitimizwa, nani alitimiza? Kristo. Zote zimetimizwa ndani. Hakuna ahadi tunangojea. Kristo ndio utimilifu wa ahadi.
Na kustaajabu hakuna kenye Mungu anadaisha.
Yeah. Kwenye tumetoka nyuma kwenye fundisho hili, tulisema hii ahadi ilihubiriwa kwa lugha mbalimbali zilizotumika na mambo yanayoonekana kuwa mengi, zote kwa pamoja ni ahadi ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Nafikiri ukisoma hata Hebrews 1:1 inazungumza manabii walisema kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, walitumia matukio, vitu hivyo hivyo.
Kwa sehemu nyingi.
Lengo lao ilikuwa ni ahadi moja iliyokuwa inamhusu nani?
Kristo Yesu.
Yesu Kristo na wokovu wake kwa mwanadamu. Ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo, John chapter 5:39 to 40, tusome. Grupu moja litusomea kwa haraka. Grupu lenye nimefungua litusomea kwa haraka. Grupu tu ni moja linachangamuka na grupu zingine. Tusomee hapo kwa kina huku, tusomee pande hii. John chapter 5:39 to 40.
John 5:39 to 40 inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Kwa hiyo maandiko yanatakiwa kukuleta kwa nani? Ukisoma maandiko yanafaa kupeleka wapi? Kwa Kristo. Maandiko yanamfunua nani? Kristo. Na yanatakiwa kusomwa hivyo, sio kitabu cha kuwafunua maadui zao au maadui zako au siku za mwisho au siku za habari za vita, kutakuwa na vita sijui na nini na nini. Ni Kristo ameandikwa katika yale maandiko. Haleluya. Soma 45 na 47 mpaka 47. Hapa Na hapo kwa kusomeki hapa.
45 inasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Hata Joshua alikuwa ameshasoma ehe.
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Musa alikuwa anawashtakije? Nikusikie kidogo. Amesema yuko Musa anayefanyaje?
Shtaki.
Anayewashtaki? Eh? Hebu soma tena uniambie amesemaje sisi. Mwenye anasoma niambie amesemaje.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Amesema Musa anafanyaje?
Anawashtaki.
Mashtaka ya Musa inatokea kwamba Musa ameandika kwa habari za Kristo, lakini wao hawaamini habari za Musa kumuhusu nani? Kristo. So kama wangemuelewa Kristo, walijitai wanamuelewa Musa. Yesu akasema kama mungemuelewa Musa, mungenielewa mimi. So mungemwamini Musa, mungeniamini na mimi. So kwa sababu Musa ameniandika kunihusu, na mimi so habari ambazo Musa ameziandika, na hizo ndizo habari na nyinyi mmedepend kwazo, mmezitumainia. Hizo habari ni za kwangu, ndio hizi ninaeleza sasa. Sasa kwa sababu hamuniamini, manake mashtaka inatoka kwa Musa yanakuja kwenu. Musa anawashtaki kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Si kama unaelewa? So mashtaka ya Musa inakuja kwa sababu ya wao kutoamini mambo ambayo Kristo anawaambia kumuhusu. So walikuwa wamwamini nani? Kristo. Kwamba mambo ambayo Kristo anafundisha ni mambo ambayo Musa tunayemsoma alitufundisha sisi. So kamwamini Musa. Sasa kama utaamini Musa, itakuwa rahisi kumuelewa nani? Kristo na kumwamini. So hali ya mioyo yao hawa unaona Yesu anasema Musa mnayemtumainia. Hawa walijifanya wanamuamini Musa, wanamuelewa Musa, wanamtumainia Musa. Lakini hali ya mioyo yao ya kupishana na Yesu na kutomwamini Yesu ilidhihirisha wazi kwamba kumbe hata walipokuwa wanamsoma Musa hawakuwa wanamuelewa Musa. Haleluya. Hawakuwa wanamuelewa. Ndio 46 anasema kwa maana kama mungalimwamini Musa, mungeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? So mashtaka ya Musa imekuja kwa sababu yao kutofanya nini? Kutokuamini kwao. Walikuwa wamuamini nani? Habari za Kristo. Kwa hiyo Musa aliandika kabisa habari za Yesu na alishangaa kwamba wanajionyesha kwamba wanamkubali Musa, kumbe hata ujumbe ambao Musa aliuandika hawakuelewa hata kidogo. Haleluya. Haleluya. Si hawa walijifanya kwamba wanamuelewa Musa, kumbe hata hawamuelewi hata kidogo. Si kama tunapata. So hii ina maana ukitulia na ukasoma Musa vizuri, utamuona nani? Wasi kabisa. Ukitulia na ukamsoma Musa na manabii wote vizuri, utamuona nani? Kristo. Lakini tutapitia huko mbele. Tukiendelea mbele, tukianza kutafsiri vile Kristo anapatikana kwa maandiko ya Agano la Kale, utakuwa ukishangaa sana. So kuna lugha ambazo unaweza kuona zimeenea sana katika vitabu vinne vya Injili. Vitabu vinavyozungumzia maisha ya Yesu, kusaliwa, huduma yake katika mwili, kufa na kufufuka kwake. Nasema hivi, kuna lugha ambazo hizo si unaweza kuandika ama ukose kuandika hiyo. Mimi unasanielewa. Nasema kuna lugha nini? Kuna lugha ambazo unaweza kuona zimeenea sana katika vitabu vinne vya Injili ama vitokezo vile vinne vya Injili. Vitabu vinavyozungumzia namba 1 nini? Unaweza andika vitabu vya Injili, ndani yake vinazungumzia maisha. Nilisema maisha ya nani? Ya Yesu. Kwenye vitabu vya Injili utakuta nini? Vitabu vya Injili utakuta maisha ya nani? Maisha ya Yesu, kusaliwa kwake, huduma yake katika mwili, kufa na kufufuka kwake. Hiyo nitakuuliza swali unielezee. Hata kama si leo nitakuuliza siku nyingine na nitauliza saa hii. Vitabu vya Injili ukisoma ni nini unakuta ndani?
Ni vitu gani utakutana, ni mambo gani utakutana nayo ndani?
Habari za kuzaliwa kwa Yesu,
Maisha ya Yesu, habari za kusaliwa kwake, huduma yake katika
huduma yake, mwili, kufa na kuzaliwa,
kufa na kufufuka kwake. Nasema hivi, utapata maisha ya Yesu, kusaliwa kwake, huduma yake katika mwili, huduma yake katika mwili, useme mwili, huduma yake katika mwili, alafu kufa na kufufuka kwake. So ni maneno yanayotuhakikishia kuwa maandiko matakatifu yaliandikwa macho yote yakiwa kwake. Hiyo huwezi andika ya pili kama hujaandika ya kwanza. Nimesema Luka zimeenea kwenye vitabu vya Injili ama vitabu vinne vya Injili ama vitokeso vile vinne vya Injili. Luka zinazozungumza kwamba zinazungumzia maisha ya Yesu, kusaliwa, huduma yake katika mwili, kufa na kufufuka kwake. Ni maneno yanayotuhakikishia kuwa maandiko matakatifu yaliandikwa macho yote yakiwa kwake. Vitabu vitakatifu viliandikwa macho yote yakiwa wapi?
Kwa Yesu.
Vitabu vitakatifu nini? Vitabu vya Mathayo mpaka Yohana, Injili nne viliandikwa macho yote yakiwa wapi?
Kwa Yesu.
Tulisema vitabu vya Injili ni ushahidi wa ni ushahidi wa.
Kristo.
So Musa aliandika akiwa anamtazama yeye.
Hizi ni makaratasi, enda mpatie makaratasi.
Musa aliandika akiwa anafanyaje?
Pelekea hizo. Nitakuchapa na
Hapa mpaka niuliza swali, siendelei kwanza.
we.
Kwenye vitabu vya Injili, Luka ambazo zimeenea kule ni Luka ambazo zinazungumzia nini? Namba 1. Vitabu vinne vya Injili. Luka ambazo zinazungumzia nini? Utakuta Luka zinazungumzia nini? Maisha ya nani? Kingine huduma yake katika kingine kufa na kufufuka kwake, kingine kusaliwa kwake. So hivyo tu ukishapata hizo Luka pale ama maneno yale yanakuhakikishia nini? Tumesema yanakuhakikishia nini? Tusome chenye umeandika, maana nilisema andike. Nilisema ni maneno yanayotuhakikishia kuwa maandiko matakatifu yaliandikwa macho yote yakiwa kwake. Ni maneno yanayotuhakikishia kuwa maandiko matakatifu yaliandikwa macho yote yakiwa kwake. Mambo gani? Maisha ya Yesu, kusaliwa, huduma yake katika mwili, kufa na kufufuka kwake. Ukienda kwa vitabu vya Injili utakuta haya maneno nayokuambia. Yanatuhakikishia kuwa maandiko matakatifu yaliandikwa macho yote yakiwa kwake. So Musa aliandika akiwa na anamtazama nani? Anamtazama Yesu Kristo. Manabii walitabiri wakimuona nani? So Musa akiandika alikuwa anamuona nani? So kama Musa aliandika Genesis akimuona Yesu, ukiona habari za mti wa uzima, unaanza kuutafuta mti wa uzima duniani mahali umepandwa. Bustani ya Edeni waanza kuitafuta duniani ilikuanga wapi, nchi gani? Ukiona ndege wenye wako kwa Biblia, Musa amesema ndege wako kwa Biblia wale warukao, ndege wa kuruka juu hao. Unafaa ujue kuna kitu niliwaambia, wale ndege wana symbolize mawazo, nafsi ya mtu vile inahangaika huku na huku. Leo unawaza hii, hata sasa tunafundisha Injili lakini unawaza ibada inaisha saa ngapi uende utengeneze mjusi uweke utie tumboni. Tuko hapo umesharuka huko. Umeshajua unaweza kuwa unaongelesha mtu lakini mawazo anawaza vitu kama vitatu at the same time. Ndege akaangi mahali pamoja, unamuona huku unamuona huku, ndio wewe sijua exactly anaishi wapi.
Usione Musa anaandika wandege wa kupaa huku juu, hawa ndege nyunia wa kuzunguka huku juu, alafu ukafikiria kwamba aliandika tu ndege kwa sababu ya kuandika ndege. There's a message there. Paulo anasema mfanywe upya kwa nia zenu. Tusirukaruka kama wale ndege. Acha wewe. Sasa Musa akiandika alikuwa anaandika chenye anafanyaje? Anaona, anajua.